Naitwa Chemutai, nimesahau energizer leo. Ndio maana nasikia niko chini.
Uko down.
Niko down.
Na wewe?
Najulikana kama Zainab Zedi.
Mimi nilikuwa nishasema jina Mamito.
Karibuni kwenye studio zetu.
Asanti.
Na
Tumeshukuru sana.
Mjatupe maji.
unajua mara nyingi tumezoea kuona maji mtaitisha watu wa nini water.
Oh, sawa.
Sasa unajua mara nyingi tukiona wanawake wakiwa wanaigiza hasa ucheshi huwa ni katika kipindi. Si ni nadra sana kuweza kuona wanawake wamesimama ile tunasema kama stand up comedy na kuweza kuchekesha watu.
Naam.
Je, pengine mngeweza kutueleza moja baada ya mwingine ni nini haswa kilikufanya wewe ukaamua kuingia katika ulingo huu wa usanii?
Naam, CD, ladies first.
Ladies first, kweli wewe ni mwanaume.
Haya, Chemutai.
Huyu umesikia hiyo sauti? Hiyo.
Haya.
Ladies first.
Sawa, wacha nianze kama mama yenyu. What a man can do, a woman can do better. Si ndio? So si unaenda tu unafanya kazi kama wengine.
So nini hasa ilikufanya ukaweza kujua mimi kama Jemutai naweza kuwa mcheshi?
He, tukirudi sana shule ya wanaita nini na Kiswahili?
Upili
Primary?
Primary
ya umoja.
Oh, msingi. Nilikuwa na hiyo wasungu wanaita chiginess.
Okay.
Na wewe Zedi, labda ulifikiria nini, ulianza vipi, ni kitu gani kilikupa motisha ukasema mimi kama Zedi nitaanza stand up comedy?
Okay, mimi ufani I think ilianza nikiwa kwa tumbo ya mama yangu. Unajua nasikia ati mwanamke akiwa mjamzito, ukiwa na ujauzito wa mtoto kijana unasikia mtoto anarusha miguu, ukiwa na ujauzito wa mtoto msichana unasikia mtoto ni kama anapiga deki. So mamangu alikuwa anasikia zote. So unaona nikazaliwa nikiwa mfani, ndio nikaamua kuwa comedian.
Mamito?
Mimi nilijipata tu nafanya. In fact, ilikuwa nini? Nilikuanga tu hivyo, sikuwa najua ati naweza itumia. Sasa watu wengi walikuwa wanauliza ati na sijui nakaa cartoon sijui nini. So ndio time nyingine tu nikaamua wacha nitumie ikuwe kazi. Nikaona ai watu si wanafanya, nilikuwa naona nikaa I'm different kwa list ya noisemaker sikosi.
Sasa hebu niueleze changamoto gani ambazo mnapitia? Maanake sana sana wengi ni wanaume. Changamoto gani ambazo mnapitia katika usanii huu?
Changamoto ndio challenges. Oh. Changamoto ni mob, but tuko na courage za kuface. Sasa changamoto ni kaa gani?
Kama sasa for example, sasa unaona kama unapata kama sasa sisi kama sasa venye tuko hivi tuko single, hakuna mtu ana hata jokes ile
Kama kosa katiwa hakuna.
wanaona ni kama hatuko serious,
Ukiambia ni ule mtu wa nini wa mkokoteni, na usipoangalia utapata chenye utapata.
labda wa mkokoteni ndiye anataka kupita.
Lakini changamoto ni baadhi, tuseme sasa changamoto za huku hilo.
Kama for example, yani kwanza hiyo hapo kwa wanaume ndio inakuanga changamoto mingi, kwa sababu nao tumefika hiyo umri ya kuwa na nini zetu, lakini sasa majamaa watubebange serious.
Ni ukweli.
Mtu anakwambia ukigeuka, alafu anakwambia ni jokes. Unaona?
Unaona hiyo
Oh.
Ni jambo ambalo linawakera kikweli ama ni usanii tu?
Kabisa.
ni ukweli, ni ukweli.
Hata tunataka tu gava iwachukulie nini, ingilie kati.
Iingilie kati. Yani imekiwe in that kila mtu lazima apate hiyo certificate ya marriage. Government ifanye hivyo. Ukifika certain age ukuwe nayo, ndio utafute kazi nayo. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunaomba government, ndio at least ukifikisha tuseme 24, 27, 24,
24 nimekuwa 24 miaka 4, 4 years nimekuwa tu hapo kwa 24 sijasonga.
miaka 4, usiwahi songa, usiwahi songa.
Hapo.
Chemutai, wewe ni kama upitii shida hizo.
Umegonga.
Mimi nawasikiliza tu.
Chemutai ni socialite kwao,
Mi ni socialite nyumbani difa. So hii si mashida wako nayo, mi sina. Mi sina kabisa.
yeye ndio kusema
Wewe ndio unakatia.
Si Chemutai ni nani? Ni Chemutai socialite.
Oh.
yako na chali wa mjengo huko.
Hakuna mjengo nyumbani, ni mkimbiaji.
Oh.
Usiharibu standards.
Pengine sasa wengi wanauliza, kuna watu wanataka kuuliza, je, mlisomea shule zipi za upili na za msingi? Pengine unaweza kutueleza sasa ulisomea shule gani ndio waweze kujua.
Naam, asante kwa hilo swali ambalo nimeulizwa. Ni swali nzuri sana, nami pia nimefurahia kuulizwa hilo swali. Mi ni demo ghetto Kibera Massive ya maana. Aha, na line 7. Nimesomea zote ghetto. Sasa hata sijui niseme nini.
Sahii hata nikiwaambia line 7 wengine hata wajui. Ni huko line 7 huko. Si shule, bora tu nilisoma, sinajua kuandika jina.
Haya.
Hiyo si ni kitu cha maana.
Zedi?
Najua kusoma M-Pesa.
Hata mimi nilisoma, nikaona mpaka pale pameandikwa no school ahead. Nikajua kusoma namba ya kwenda mtaani, alafu sasa na kuandika jina yangu, unaona? Hapo sasa nikasoma.
Zedi, ukweli kweli ulisomea shule gani ya msingi?
Sikumbuki.
Uongo.
Ni ukweli sikumbukangi by the way.
Mlisomea wapi Nairobi, miji mingine?
Mimi ni wa Nairobi.
Zedi?
Nairobi na ushago.
Chemte ulisomea wapi?
Nyumbani.
Nyumbani azini baby kiama.
Naita homeschooling.
Oh.
Sasa mimi ningependa kujua swali moja, mbali sasa na tukitoka kwenye usanii, yani character kabisa, mbali na hapo, ukiwa wewe ni kila mmoja wenu, kuna msichana yuko pale nje anaangalia, anawaona na anawaona mkiwa pia pamoja, mkiwa katika Churchill na pia mkiwa hapa, na pengine anahisia ama anaona kwamba ana azma ya kwamba kwa yeye anaweza kuingia katika ulingo huu wa siasa, mngeweza kumpatia mawaidha gani?
Usifikirie kuanza. Amka, anza. Manake ukifikiria kuanza, unaweza anza mwaka ujao.
Ulijulia wapi Kiswahili sana?
Nimeishi Nairobi na
Mimi hasa kwa watoto wa kike, unajua kama ndio maana unaona sisi ni wachache. Hatuko wengi, maboys wametushinda kwa sababu wasichana ukuja wengi pale Churchill Show, but wasichana wanapenda vitu vya haraka. Tunataka kuje siku ya kwanza na akuwe kwa TV hiyo siku, of which ni ngumu. So mimi naambia madem kama uko na talent, si lazima ni ya comedy, talent yoyote, lazima uwe na subra na uweke Mungu kwanza, ndio at least kipaji chako king'ae.
Na mi nasema just do it as long as wewe unashindanga ukifikiria. Pia usifanye ati juu ati umeona umechekesha watu wawili watatu. As in, inafaa ikuwe passion. It's beyond si ati lazima. Unajua kuna watu wengi wako na talent kama hii yetu, wanachekeshanga watu mtaani, but si passion yako. As long as it's your passion, just go for it and do it.
Na ndio sasa tunaambia kama mzazi uko na mtoto na unaona mtoto wako na talanta, usikanyangie, hata kama ni kukula, wacha mtoto akule kabisa, ataonekana kwa Citizen.
Hapo kwa
Na labda kwa kifupi mmeweza kutueleza kuna wakati labda ushawahi fika mkaenda kufanya show na unatoa labda kichekesho, hakuna mtu anacheka, watu wote wanakuangalia.
oi,
Si mara ya kwanza, ni nyingi. Na hapo sasa ndio shida ya mademu kutoka Churchill Show ama comedy yoyote, kwa sababu hawawezi handle. Unapata msichana ameperform, watu hawajacheka, anatoka nenda backstage analia. Lakini sasa mimi ni yule msee, hata ukose kucheka, mimi najikaza, nasema kila siku sio Ijumaa.
We, kwanza mtu jiuliza ni nini nafanya. Hata ulalangi.
Hiyo kitu ni uchungu by the way.
Hey, ni uchungu.
Wakenya mwe mnacheka hata kama siko mfani hiyo siku, cheka tu nifurahishe juu ni mbaya. Imagine dem kama mimi nimepakwa makeup, alafu nakuja hapo kuchekesha wewe mwanaume ucheki, imagine, na uko single, si poa.
Alafu
Pengine tuacha kidogo tu mwelekezi tuweze kuona kazi wanaofanya katika kipindi wanachokuwa nacho.
But definitely Janet Mbugua sasa akitoka pronatal leave, hiyo ya maternity huko, akirudi studio atakuwa na shida moja. Unajua napenda huyo ni mtoto wake ya kwanza na anampenda sana. So kuna high chances that atakuwa anatumia hizo terms za baby clinic. Mnazijua zile hizo materms sana. Akisema news anasema welcome and thank you, I'm Janet Mbugua, and tonight in our news, Pope Francis is coming to Kenya with new ideas that are going to breastfeed our economy for at least 6 months exclusively.
Nairobi iko na peer pressure. Ile pressure mmenipatia. Kwanza hii wasichana wanatembeanga na nguo, hii nguo top nusu sijui inaitwa onyesha kitofu. Mmefanya mimi niamke niende gym. So nilienda gym wiki ya kwanza siku lose kitu. Wiki ya pili tena siku lose kitu. Wiki ya tatu nika lose morale. Mpaka najiuliza kwani niende gym boarding ama nifanye nini?
Unajua kama una gari, watu wako na gari kuambia ati huwezi amka hivi uende ununue tu gari, unanunua pole pole. Sasa nilienda nikanunua kifunguo.
Akaniambia ati ukinunua gari unapewa kifunguo bure. Ni ukweli? Sasa unataka kusema 200 yangu imepotelea?
Haya. Unajua kutoka kwenye hiyo nini clip ambayo tumeweza kuona, hiyo kanda ya video tumeweza kuona, bila shaka inaonekana si jambo rahisi kusimama mbele ya umati wa watu, ukumbi wa watu. Pengine ungeweza kutueleza mara yako ya kwanza uliposimama mbele ya ukumbi wa watu ulijihisi vipi?
Mara yangu ya kwanza mi naweza sema nilikuwa na favor. Nilisimama na ikakuwa mi nikaambiwa nifanye rating ya hizo vitu zote nimefanya. Hiyo ya kwanza ndio ilikuwa mzuri kabisa.
Ulitoa na roho yako yote.
Si hata roho, reception ya audience ilikuwa mzuri sana.
Okay.
Hey, mi naye ni ukweli nilikuwa na tension, nilikuwa nashika mic mpaka inatetemeka, nimesweat mwili mzima kwa sababu sikuwahi simama mbele ya watu nikaweza kuperform. Ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa na wasiwasi sana.
Mi mara yangu ya kwanza ilikuwa mbaya sana. Sana, nilitoka hapo hata sijachekesha watu na nikarudi na nikaongea tu nikamaliza kitu yenye nilikuwa niseme hivi. Hamjacheka, nikasema ai labda inakuanga hivyo.
Na hukuhisi kwamba usirudi tena, hukuvunjika moyo?
Si ni kitu yenyewe nilikuwa na, hata ukivunjika moyo mtu huvunjika siku mbili alafu inarudi poa.
Na mwisho kabisa watu wanauliza, je, ni kitu mnahifadhi ama ni kitu iko ndani yako?
Iko ndani. Unakaa tu unasikia unataka tu kuchekesha.
Lakini si ati wakati wa show unasema ni joke fulani ndo nitaisema leo ama?
Hapana, si kitu rahisi kwa sababu si ati unaweza toka from nowhere ukuje ati uanze ati kuperform. Lazima kuna rehearsals. 3 days alafu ndio mrecord.
Okay.
Hai. Na kuna mmoja hapa anauliza, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza na nimepotea. Pengine katika hali ya kumalizia tu tunataka kujua mna familia? Wewe una mchumba pengine una watoto, una familia?
Zedi?
Sina.
Sina.
Lakini kuna mmoja hapa kwa mtandao wa Twitter anasema yeye sasa ni babito.
Inafaa hivyo. Asante. Umempe namba yangu? Nipe Twitter handle yake.
Naam. Kidogo basi tunaweza kuacha kuwapa nafasi ya kuweza kutuchekesha kidogo tunapomalizia malizia.
Hakuna kitu ngumu kama hiyo, si ndio?
Kuchekesha watu wauoni.
Kuchekesha watu wewe sema tu.
Abu fanya hivi. Tumecheka.
Nilikuwa nataka kucheka.
Nilikuwa nataka kuchekeshwa.
Mmoja labda anaweza kutusaidia kutumbuiza watazamaji ambao kweli ama kwa hakika wanawapenda. Chemtai, uwanja ni wako.
Unajua mtu hujipanga. Umeona wale watu wanasikizanga habari za vifo? Wale venye wako kini. Kama shosho yangu nyumbani akisikizanga, hiyo nyamasisha kila mtu. So ananyamaza, tunasikia matangazo. Ikisha anasema sijatachwa.
Okay, mimi kama fan wa Chelsea na najua hapa kuna watu tulichapa, sijasema Arsenal, na kuna watu wa Manchester, sijui Van Gaal ataenda lini, lakini mimi naacha tu nikiwaambia wenye watachukua hii ligi sisi hatuwajui, lakini wenye hawatawahi chukua sisi tunawajua.
Nani Chelsea? Mi yangu si nini, but ni concern tu. Unajua wale watu wenye wao kula kucha zinafikanga huku hadi akiona za mwenzake zikiwa refu anasikia tamaa ati unakata ama unakula? Utakula lini? Nikupe namba yangu unipigie.
Katika ile kumalizia tu, huwa mnatoa wapi vichekesho vyenu?
Zinakuja zenyewe.
Zenyewe tu.
Mi zangu mostly zinakwanga observation. As in ni life nimepitia, as in mostly naweza ongelea life nimepitia ama observation tu, nimeona kitu kwa mtaani alafu naambia wasi. Yeah.
For example kama mimi ninaweza kuenda place nikaona tu mtu ama kama sasa hivi nimekuwa na yeye na Lulu nimepata joke kama mbili.
Mwaga.
Tuambieni.
Sema yote tukupee igwe sahi.
Hebu tuambie moja. Sema moja.
Ni kuwachomea na najua uko kwa soko.
Wataenda kujisikia huko mbele.
Haya.
For the first time nimekuwa
Wewe ndio unatoa wapi zako?
Situation kama matatu, naweza study matatu yote. Kuanzia muziki ile inachapwa ndani, kwenye watu unapea makanga change pesa, alafu na dakika 2 ijaisha na kuuliza umenipea pesa ngapi? Vitu kama hizo.
Vitu kama hivyo. Na bila shaka tunawapa motisha muendelee, maanake pengine pia ambao wako wengi tuweze kuona wanawake wengi zaidi, mfikie nyanja za kama Kansiime vile muende mbali tuweze kuwajua zaidi, na wengine wanaokuja pia waendelee kuwaiga. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi.
Hapo kwa wanaokuja.
Hapo kwa wanaokuja.
Bi Kanze Dena. Baadaye karibuni atajoin kikundi chenu.
Tulishaongea hiyo mambo na sisi tunafanya duo.
Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana. Kesho tuna Bi Msafwari ndani ya studio, mtazamaji, tukiwa tunazungumzia lile swala nyeti lile la jinsi ya kumtunza mke.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hai.
Hapo
Sasa nyinyi mnataka kutunzana nani?
Sisi
nao watu wanaenda kutafuta hao.
Bas.